Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon? Baadhi ya wananchi jijini Dar es Salaam wamelalamikia kupanda kwa mafuta ya petrol na ambapo wamedai kuwa kupanda kwa bei hizo ni kinyume na utaratibu unaotolewa na serikali. Wakizungumza kwa nyakati tofauti na Mwananchi Digital, waendesha bajaji pamoja na waendesha bodaboda wamesema wanashangazwa na kupanda kwa mafuta kwa ghafla bila taarifa.
Tunasikitishwa tu na taarifa za mwezi za mafuta ya kawaida. Huwa tunategemeaga Jumatano ya kwanza ya mwezi ndo mafuta huwa yanabadilikaga bei, lakini nashindwa kuelewa mwezi huu wa saba mafuta yamepanda mara mbili kutoka 1663 leo hii kabla ya mwezi hujapinduka wa nane unakuta ni 1837. Nashindwa kuelewa mafuta yamepandaje kabla ya siku, au ni wao wahusika tayari washapandisha bei ya mafuta? Sasa hivi ni mwisho wa mwezi, ni Jumatano ya mwisho wa mwezi au ni Jumatano ya kawaida ile tushazoea ya mwanzo wa mwezi?
Sisi kama wananchi tumeshangaa kupanda kwa mafuta ghafla, kwa sababu huwa kuna taratibu za kupanda mafuta kila mwisho wa mwezi watu ndio inapanda mafuta. Lakini sasa nashangaa jana 28 asubuhi mafuta yamepanda bei. Kila mtu alikuwa anashangaa yamepanda muda gani na taarifa imetokaje, kwa sababu watu walikuwa hawajui kabisa kwamba mafuta yamepanda bei. Kuna vitu ambavyo wanatakiwa watu waangalie kwamba unapandisha kitu ambacho watu hawajakuwa tayari, kwamba ilikuwa bei hii na bei kila siku inapanda bei, kila siku inapanda bei, na bei ilikuwa ishapungua katika kiwango fulani. Sasa hizi imepanda imefika kiwango, ina maana kwamba tunarudi kule kule tulikokuwa zamani.
Swala la mafuta kupanda kwa upande wangu mimi limeniathiri kwa sababu mwanzo tulivyokuwa tunanunua 1500 kama na 93, ulikopo ukitoa 5000 na maana unapata lita 3 na point kidogo. Lakini sasa hivi upati 3 unapata 2 na point kidogo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sasa hivi nikitoa 5000 napata machache kidogo. Na hii kutokana na sasa hivi hali ya maisha imekuwa ngumu, hali ya abiria nayo ni ngumu, pia nayo inaniathiri.
Katika vituo mbalimbali vya mafuta, bei ya petrol imepanda kutoka shilingi 1693 ya awali hadi 1838, huku bei ya diesel ikiuzwa kwa shilingi 1716. Mbali na vituo hivyo kupandisha bei, vipo vituo havijapandisha bei na vimeendelea na bei elekezi kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji, EWURA. Subscribe Mwananchi Digital.